Kitui Mwati Ndate, Mwati Ndate. Mimi naitwa Atenya na nimefuata huyu Salasya sababu nimetembea naye kidogo, na katika harakati ya kutembea na yeye nimerealize vitu chache. Kitu number one, kwamba huyu Salasya alipokuwa anatafuta kiti ya Mumias East alikuwa anapingana na mamilionea, watu walikuwa na mamilioni, mpaka mmoja wao alikuwa amekuwa mbunge kwa miaka 15, lakini Salasya alisimama na akapelekana naye unyo kwa unyo akawabwaka. He was never compromised. Wakati ilikuwa kwa bunge kati ya finance bill, wabunge wengi wakanunuliwa, Salasya hakununuliwa. He was uncompromised. Akasimama na wananchi akasema no. Wakati walikuwa wanataka kupeleka Riggy G nyumbani, akasema kwamba mie anaangalia anaona kama ni kwenda nyumbani waende wote ama wabaki wote. He was uncompromised. And therefore today as I stand before you Kitui, I know kwamba nasimama na kijana ambaye ako na bidii, ambaye ako na msimamo, akiamua ni mbele ni mbele, akiamua ni kuokoa Kenya itakuwa kuokoa Kenya. Number two, sisi wote najua vile tuko hapa wote tumeenda shule na hakuna mtu anatoa pesa yake kuweka mahali kama si investment. And therefore Kenyans always invest in education. Lakini tuna grow tukiambiwa kwamba masomo ni ufunguo wa maisha, lakini tumesoma, najua wengine wanaendelea kusoma, lakini masomo ya Kenya imekuwa kama conveyor belt, inatoa tu, inatoa tu, inatoa tu. Ukiuliza serikali, hawa wanafunzi wenye wanatoka after kuhitimu wanaenda wapi? Hakuna mahali wanaenda. Si namna hivyo? Tunataka hali iendelee namna hivyo kweli? Si tunataka ibadilike, na itabadilika kama sisi tutabadilisha sisi wenyewe. Sababu ukienda kwa magazeti, ukienda kwenye TV wakati wa habari ama news ya kisiasa, utapata ni picha zile zile, picha zile zile, picha zile zile. We must change. And as I finish, I want to tell you Kitui kwamba in 1990, 1961 wakati tulikuwa tunapigania uhuru wa hii nchi, tulikuwa na changamoto ya ukoloni ikazaa viongozi wa hiyo wakati. 1992 wakati chama moja ilikuwa, tukapigania kuwa na vyama mingi, ikazaa viongozi wa hiyo wakati. Wakati huu tuko na shida ya Gen Z, shida ya uchumi na shida ya ajira kwa vijana. Hii changamoto imezaa kijana anaitwa Peter Kalerwa Salasya. Mtasimama naye, mtasimama naye. And therefore I say, Peter Kalerwa Salasya, you are a young man whom this country believes in. You are a young man mwenye watu wa Kitui wanaamini. Wakati nimekuwa nikikuja, nimekuwa nikisikia wakisema that is a man, huyo ndio mwanaume, huyo ndio mwanaume. I want to assure you, these people, I see them, they will stand with you to the heat. They will support you to the core. Mheshimiwa, usirudi nyuma, tusukume na tusukume kabisa. Kitui hey! Kitui hey! Salasya hey! Asanteni.
Asante.